Siku ya kwanza ya mazoezi katika mji wa Constantine, unazungumziaje hasa mazoezi ambayo mmeyafanya hapa ikiwa ni ya kwanza kabisa na hali ya hewa ilivyo na wachezaji mmepokeaje?
Ya, safari ilikuwa ndefu lakini uzuri kwamba tumefika eneo la tukio salama, na kikubwa kilichotuleta hapa ni mpambano wetu dhidi ya wenyeji wetu wa hapa. Kama ulivyoona, maandalizi yameendelea vizuri na mwalimu anazidi kuingiza mbinu ambazo zitaweza kutusaidia kuelekea katika mchezo wetu husika, lakini kama mnavyoona hali ya hewa kidogo sio rafiki sana, lakini uzuri kwamba sio mara ya kwanza kuja Algeria, lakini pia sio mara ya kwanza kucheza katika hali ya hewa kama hii ya baridi. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi mazuri na naamini tutapata matokeo mazuri.
Wewe na wachezaji wenzako ambao unaongoza kama nahodha, hali ikoje hasa kuhakikisha mnapata ushindi hapa ugenini kujiweka katika nafasi nzuri zaidi, maana siku 4 baada ya mchezo wenu mnakwenda kucheza mchezo mwingine nyumbani?
Ya, hali ipo vizuri na kila mchezaji anatamani kuwepo katika huo mchezo. Kwa hiyo naamini mwalimu ana machaguo mengi sana kuhakikisha kwamba mchezaji yote ambaye atampatia nafasi atakuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji maandalizi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna focus katika huo mchezo, kwa sababu mchezo wa kwanza tulifanya vizuri tukiwa nyumbani. Huu ni mchezo wetu wa pili, lazima tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri kabla ya mchezo mwingine ambao utakuwa nyumbani.
Mohamed, umecheza Simba kwa muda mrefu, lakini pia kwa mafanikio makubwa. Umecheza hapa Algeria mara kadhaa huko nyuma. Matokeo ambayo mliyapata huko nyuma yana reflect nini, hususan ukiwepo wewe ambaye tayari mlipata mafanikio huko nyuma?
Mara ya mwisho nafikiri hatukupata matokeo mazuri. Nafikiri ilikuwa ni dhidi ya JR Saoura ya.
Yes,
Kwa hiyo hatukuwa na matokeo mazuri, lakini ule ulikuwa ni mwaka mwingine, nafikiri pia ilikuwa ni CAF Champions League, lakini ilikuwa kwenye Confederation, na naamini sasa hivi tuna benchi jipya ambalo linatambua umuhimu wa mchezo, lakini aina ya mpinzani ambayo tunakutana naye. Kwa hiyo maandalizi kwa ujumla yako vizuri, na naamini safari hii tunakuta wale wote ambao walikuwa kipindi cha nyuma, na naamini tutakuwa na matokeo mazuri.
Sasa.